Huyu hapa ni roboti anayeuza duka. Yeye anauza vifaa vya umeme katika duka linalofahamika kama Conrad lililopo katika mji mkuu wa Ujerumani, Berlin. Mnunuzi anaweza kuingia katika duka hilo na kununua vitu pamoja na kukutana na wauzaji. Lakini pia anaweza asiingie ndani na kununua moja kwa moja hapa nje kutoka kwa roboti huyu. Huduma hiyo ya kununua kwa roboti ni ya masaa 24. Kwa hiyo hata ikitokea duka limefungwa na wauzaji hawapo, mtu anaweza kununua moja kwa moja kupitia kwa roboti. Sasa mpenzi mtazamaji, nataka niingie kununua kitu kutoka kwa robot. Kwa hiyo hapa kuingia pale inabidi nitumie kadi yangu ya benki ili niweze kuingia ndani. Kwa hiyo sasa hapa naingia na naenda kununua kitu. Twende pamoja. Mtazamaji, hapa nataka kununua betri, na huyu ndio robot ambaye inabidi hapa nikishabonyeza kununua betri, robot itanipa hizo betri. Kwa hiyo hapa narudishiwa chenchi zangu, nimerudishia chenchi. Kwa hiyo hapa nimeweka hela, nimerudishia chenchi, na pale robot inaenda kuchukua betri ambazo nimeagiza. Kwa hiyo robot inachukua betri polepole, inazichukua pale. Kama unavyoona betri zinachukuliwa, inaleta pole pole chini ili niweze kupata mzigo wangu. Hizo hapo ndio betri zinakuja, na hapa ndio robot inakuja na inaletea betri pole pole. Kama unavyoziona hapa betri ndio zinakuja, na hapa mzigo wangu utafikishwa hapa. Unaona hapo mzigo unafunguliwa pole pole, na hapa mzigo unakuja pole pole, ambapo mpaka niupate mimi. Betri zinaletwa, zinaletwa, zinaletwa mpaka hapa ambapo nitaweza kuchukua mzigo wangu. Na hapa ndio nimepata betri ambazo nimezinunua kutoka kwa robot. Hizi ndio betri ambazo nimenunua kutoka kwa robot. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona katika duka hili mtu anaweza akahudumiwa moja kwa moja na robot. Na kama ulivyoona betri hizi nimezinunua hapa na nimehudumiwa na robot. Tutumie maoni yako, tueleze unafikiri teknolojia kama hii inaweza ikawa ina hatari kwa ajira za binadamu za baadaye? Harrison Mwilima, DW, Berlin.